Mimi mzima kwetu dawa eti unatumia we ndo niite bipolar? Shamalizana na nyinyi hapa, jibu lilikuwa ni moja, mimi sio bipolar. Bipolar ni ugonjwa wa kizungu sana sana, yani wazungu wengi wana bipolar na wana tatizo la some courage inside and a lot of stuffs. So do not call me bipolar, okay? Even if mimi ni bipolar, wewe inakuuma nini? Utaniletea vidonge au mtanichangia la kukaa kitanda mirembe? So what? Are you my family? Get out. Bipolar yangu tena ikipanda baby, ikisoma tu temperature 6 isifike 10, anyie mmeisha. Katafute wigi mimi niweke. Ah, ila mimi natisha hivi. Look. Alafu kuna mtu anavimba, no you can't be with me. Umevua wigi ukajiona wewe? Nione hapa. Labda nywele zako wewe labda zinaota na mizizi, lakini kama ni kipilipili hivi and unasema like without $1,000 you can't talk to me. Which $1,000? Hey, take off your wig. Let's talk. Alafu kuna mademu mnanichekesha. Yaani unakuta tu mdada, yaani mimi thamani yangu nimewaharibu sana sema. Mimi yaani kizazi changu kinyewe kuna muda nakionea huruma. Sababu kinanizomeaga, kuna muda kinanidanganya hadi mimi kizazi changu. Unakuta mtu anakwambia like sijui, yani I can't deal. Oh, yani mimi sipendi vijana, napenda watu wenye hela. Unakuta akiona ving'asi ananunulia chai, mkate, blue band na anakwambiaje? Nasemaje? Ah, nyie kiboko. Ila ukimuona kucha zake, yani like I can't. Baby, na hilo wigi linalokudanganya hilo. Take off your wig and you will see who are you. Look at me now. No ala no mbambamba kimya. Sibinjui midomo, sipepesi macho, maana nitakuwa kama na vidonda najizomea najipiga makofi. Haya wewe. Take off your wig, let's talk. Ukivaa wigi unajikuta eh. Haya vua wigi. Vua wigi tuku we watu ambao hawavai mawigi mimi nawaheshimu sana. Yaani nawaheshimu sana. Yaani nawaheshimu kana kwamba jamani mtu kama Kajala, yani Kajala ni mwanamke mzuri. Nyewe umejiona bila wigi wewe. Hem, niangalie hapa. Hey, wewe bwana kiboko. Shughuli hamna. Yaani mwanamke bila wigi ni disaster. Yaani kama ile bipolar ile ndio inapanda. Unakuta yani kwa nini yani ndio upigiwe simu labda na crush wako afu una wigi. Hey, my dear friend, do not experience. I don't want you to experience it. Unakuta wigi halina ushirikiano na video call. Mtu anakuuliza what's up baby, why you don't pick it up? Ujibu, wigi liko mbali. Unaijua ile utoboi bila wigi? Tupo hapa ambao utoboi bila mawigi. Unakuta tu unalitafuta wigi, unataka lipiga pasi na pasi ya nguo. Uf, uf. Hey, yes, hello baby, I was cooking. I was cooking. I was cooking the wig, not cooking food. I was cooking the wig. Yaani wewe mwambie tulikuwa napika ili wigi baba likae hapa tuongee video call tuzomeane. We bila wigi kuna shughuli inaendelea kwenye maisha ya mtu afu ujielewe. Eh, gauni ni kali ya mtumba. Yaani bila wigi. Eti mbona unapendeza au usinidanganye we. We niende kwenye show hivi. Eti niko busy mapapara. Chifu. Nataka nizomee wenyewe. Makopo ya mikojo vibao nitakavyokula. Mbona GIGYMONEY yuko wapi? Atakuwa ananiuliza. Ushakuona mtu anakupita na kuuliza GIGYMONEY yuko wapi? Unaambia ndo mimi. Unajichekesha ndo mimi. Ndo mimi. Ndo mimi. Ah, hatukuoni. Who are you? Get out. Like wigi ni yani wigi ilibidi tulitengenezewe hata makumbusho yake. Binafsi ninyime hela, ninyime nauli, ila wigi yangu niachie. Yaani wigi langu liachie, beba, yani beba kila kitu, niachie kibox cha Evila, niachie wigi la Jonijo. Umeni, yani hapo hapo beba nguo. We wigi kiboksi. Mambo ya kutembea nyuma mbambamba mnayaweza. Saa hizi hela sajali yenyewe naichanga haifiki, kila ikifika milioni 5 nakula. Kila ikifika milioni 7 sijui matatizo, nasikia huyu anaumwa bandama, huyu sijui minyoo imekaa kwenye utosi, unasikia huko haya funzo anatembea tembea kwenye vidole. Yani ukiweka tu hela kufanya mambo yako, problem gonna rise, rise, rise and up. Yani ukisema tu jamani, huu mwaka nafanya budget, I want to do surgery. Baby, ufike hata milioni 10. Yani unakuta tu Mtu anaumwa kichwa kimeamka kimeumuka, unaambiwa mtu alikuwa na kipele jana, ile pele linakuwa jipu, anataka operation. Yaani hivi hela ina nini? Hela haiwekeki nyinyi. Yaani naweka hela ya surgery, naweka. Ikifika tu unaambiwa sijui kuna Musa Kel, sijui kaja, sijui kama Mfela yuko pale, unawaza zotata nganga na mekuleni dagaa, unaona bwana nitaeka kesho. Ukiweka tu hela kidogo unasikia kaja yule kuwa mama na we nyachena mambo baje sijui saving. People like me are not, yani we didn't born for saving. You can save and let me be. Because saving is not for everybody. Saving is not for everyone. Kama umebarikiwa kuweza kusave hela, wewe jiheshimu. Yaani tukisave tu unasikia Michael Jackson kafufuka anakuja Tanzania. Unasema we nilale mimi. Yaani mimi ni msanii lakini nashtukaga. Sijui nina nini. Yaani ninakuaga apply pressure baby. Unasikia huko lolololo bugao ndo umeweka kila chako cha akiba mwenyewe, una mambo yako, unasema mwezi wa 7 nikafanya jambo langu niwe gengengenge. Niwe hano, niwe ashaboko. Inatokea matatizo. Yaani matatizo yanafuatanaga tu. Ukiwa na hela matatizo yanakuja hivi kikiki. Ukiwa una upigiwe simu, uombwe hela, wala kubuguziwa wala kuchekiwa chekiwa hivi. Yaani mtu akujisumbue tu akucheki hawezi, ila ukiwa huna hela. Yaani hata watu wanakusahau. Ukiwa nayo unasikia tu za uzima huko wazima ndugu. Ndio hivyo mdogo wako tena tayari huko anaumwa. Unasema eh? Yaani huyo kaumwa baada ya mimi kupokea kikoba. Unaanza kujiuliza, mama, kwani nyinyi mna satellite huko, mnajua huku nimepokea la mchezo? Yaani unasikia tu, yani Alifa hapa, yani ameamka Alifa. Unasema huyo Alifa jamani kweli leo? Kiboko jamani. Hapa naelekea kwa Johnny Time to Shine Kinondoni, and I'll make sure I'm gonna look so fine. Nitarudi live. Ngoja nikaeke wigi. Yaani nataka tu nirudi muone tofauti ya kuwa na wigi na kuwa natural. Afu uzimii. Wewe tu nataka uone uzimii utazimia. Wigi la kupewa heshima na tuzo lijengewe tu hata makumbusho yake jamani. Wigi. Wigi, he. Yaani mimi kwenye ugomvi mwenzio eti ndio watokee watu watatupigane sijui nini. Cha kwanza natoaga wigi langu nampa shoga yangu nayemwamini, afu naambia twende ulingoni. Sababu siku hizi wasichana wanajifanya atakugomana naye atakupiga atakulibeba hilo wigi. Mtu una Peruvian mpaka kwenye makalio, unaenda kupigana na nywele original. We tena mshindwe. Tena mheshimu mawigi. Ukiona anayekuchokoza anaeboebo, achana naye. Baby utaingia sala, achana naye. Acha, yani kimbia mbio mwambie excuse me, you don't look good as me so I can't fight as you. Like how does it come? Huwezi uka fight fight tu jamani na watu. Ish, una fight fight na vitu havifaitiki. Una fight fight tu. Fight na watu walio mawigi wenzio. Likipotea lake nao unamvona lirusha. Wote mwingi hasara. Una fight na mtu ambacho hata ukimvuta zile rasta kinakuja kichwa. Yaani ukimvuta kina unanema naye. Ila wewe ukivutwa tu unabaki oh my god, my hair, my wig. We don't do that stupid. Yaani pigana na watu wenye mawigi yao, wenye hela, wenye yaani unapigana na mtu yani akikuvua wigi unamkunguta magumi dabo dabo kama Arnold Schwarzenegger. Sababu wigi ulioni. Yaani hapo unakuwa una hasira extra because you lost something important. You know. Gosh. Nataka kucheza na mawigi. Afu heshimuni mawigi. Na nyie wakaka tu utakuta mkaka yuko serious na maisha yako anakwambia kabisa, oh, please, I love you natural. Kampende mama yako natural. Shindwa kabisa kwenye jina la Yesu. Aka natural. We natural unaijua. Uko hospitali yenyewe kutoka kuzaliwa unaogeshwa kwanza. Natural unaijua. Si tungebaki na mauteute yale. We. Yaani baby kama una wigi lako lina nini litie na mawimbi. Kama lilikuwa straight nakwambia libondi na kibobu. Yaani wewe apply pressure. Mambo ya kuwa natural ni uongo. Mwanaume anakuana tu hela kukuhudumia, anaomba I love you natural. Mama, wewe kampende dada yako natural. Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda bila makeup you look so young. Yanga, unapenda Yanga. Mimi mwenyewe Yanga. Pambe vipi? Siniambie mambo unanipenda natural, mimi unanichanganya tu. Yaani mimi nakupenda ukiwa hivyo, unanipenda na hivi. Unaweza ukaamka usiku wa saa 9 ukajikuta unapiga yowe tu, mama, nimelala na nani? Kwa sababu ya wigi.
Ukishamzoea mtu na kasoro zake zipokee tu. Maana kuna watu wengine sisi tukifumua hizi nywele vichwa vyetu vimetumbukia hapa kama bonde la ufa. Alafu kuna wenzetu wanamiliki makomu kiasi kwamba mvua ikinyesha maji hayapati puani wala kwenye macho. Yaani wigi ina yani ni sasa umwambie mkaka aende saluni akanywe kiduku afu asichonge ndo wigi. Wewe unaweza kunyoa bila kuchonga kakangu? Utoke tu vululu vululu hujaweka line zenu zile sijui barber shop things. We, unaweza ukajikuta Asumani unamuita Selemani. We Sele we. Yani ovyo ovyo sugar burger. So you need to do this. Ah, alive. My driver say I'm arrive. Mama, hasa hapa mbona barabarani? Ila mimi mlevi. Hiyo ya nini hiyo? Asubuhi asubuhi. Tutapambana. Mtajua mjui mimi nishachoka. Afu hapa nashuka kama yani najikutaga nchi yangu angalia ninavyotembea. Yaani hapa watoto wananishangana na sina habari kama sio maarufu. Bwana watajua. Vitu vingine ni vya kunini tu. Vya kujipanga kisaikolojia. Where is Johnny Joe? There. VIP. I need somebody. Where is Kulo? VIP. Everybody's VIP. Jamani, hii hapa. Mwanetu, niko live. Niko live Instagram huko. Sina mbambamba, yani mimi niko tayari tayari tu. Si unanijua? Njoo huku mwanetu, ili wigi linahitaji matengenezo. Yani la kuchopiwa mno. Yuko wapi baba? Wasalimie mashabiki zako Jonijo. Niko live muda mrefu. Mmemwona Jonijo? Jonijo angekuwa sio ndugu yangu ni bonge la danga. Yes! I can't deal. Hilo kalikate mbele, yani nililiplaki mpaka likasema we koma we. Jamani, tumefika time to shine. Kama mko live kuna nywele hapa, maana nimetoka kuongelea mawigi sio masiala. Mmeona huyu mdoli? Mdoli tu hapa anatamani kwa kamtongoza. Hivi mimi unaniona? Alafu unaniambia unanipenda kama nilivyo, kampende mamako. Bila wigi, kampende dadako. Siwezi. Siwezi. Yaani kuna vitu tu ukikutana navyo bila wigi unasema we unataka msaada wote watu wa Marekani tukusaidie hata kibobu,